Madawa ya kulevya wanasifiwa watu. Umeona hodari yule, hodari, hodari wa kuiba kuku, hodari mtu ana. Tumepata taarifa moja, wallahi inasikitisha. Mtu mama yake na baba yake wanalalia godoro ndani ya nyumba lile, ndani ya nyumba ile wanalalia lile godoro na kitanda. Mashallah, alhamdulillah, Mungu kawajalia, ndio kitanda ambacho wanolala mama yake na baba yake. Kenda chukua lile godoro, kalichukua bwana, kenda aliuza. Pana faida gani? Madawa ya kulevya hao wenye kula madawa ya kulevya wao kila wakati poa, smart, niko freshi, umenipotezea system zangu. Akikaa hivyo wallahi utamwonea huruma. Tena wamekuwa vizee vizee kuliko wazee wao, wamekunjana uso, utafikiri gari zimepata ajali. Wewe ukiwaona utaonea huruma. Halafu tunataka kudhibiti madawa ya kulevya. Si kweli, hatujaamua. Mbona mifuko ya plastiki ikionekana tu hapa kazi? Lakini madawa ya kulevya bado watu wengi wameshaharibika kwa madawa ya kulevya, kwa sababu kuna mtandao maalum wa madawa ya kulevya, kuna watabano ndio wanaosababisha kuwatia watoto wetu wazimu na ndugu zetu wakakosa mpaka radhi za wazee wao. Vichaa, hawana ibada, hawana chochote, wazimu wa kujitakia. Basi ukiweka viatu msikitini, mtu anakuja na polo. Akili ya mtu kweli huyu? Anakuja na polo zima, anakushanya viatu vya waumini, anavitia ndani ya polo. Huyo kakaa kama mwehu na dunia tu. Mwanamke humtamani, ukimwona mwanamke anakula madawa ya kulevya kakaa katikati ya wanaume, na pengine kashapata mtoto nje ya ndoa, kitoto kibaya kiko kinyang'anyang'a, na yeye mwenyewe mapele matupu, mwembamba. Ukimwona hali mbaya, kila wakati yuko na wanaume tu, mara kazunguka huku, mara kazunguka huku. Jamani, maisha gani haya? Halafu mtu anasema, wako wengine anasema mimi mume wangu mlevi tu, haijambo. Tena wanashindana hapo, lakini wako yeye ana ila mbaya. Wakikaa barazani, wewe mume wako vipi? Mnakuwa mnaulizana. Wakati mwingine mnataka takaza, wewe mume wako vipi? Ah, mimi mume wangu ana tatizo moja tu, haijambo, lakini mimi mlevi mume wangu. Eti ndo anasema haijambo kwa kuwa ana pesa. Tena wala halewi ule ulevi wa mapapa hivyo, analewa ule ulevi wa kizungu ule whisky, sijui whisky sijui ndo nini, whisky, sundown, konyagi, ndio wanaolewa. Tena yuko mahotelini mle mwenye raha na faraja, anatulia. Akishapata chupa zake tatu nne, hagombani na mtu. Akija nyumbani katulia. Tena mie alhamdulillah, tena nikitia mfukoni pesa nachukua 20,000, 30, 200,000 nachukua, wala hana habari. Tapeli we, ndo kazi yako lokalia hapo, utapeli tu basi, si haki yako hiyo. Na huyo mume vile vile lazima umuonye kuhusu swala zima la ulevi bwana, ndio unaona unampenda. Basi mwingine anasema wako wewe angalau ndio unasema analewa, mimi wangu mimi anabughuza, wangu mimi mzinifu. Wangu mimi mzinifu. Atatoka mwingine atasema angalau wewe wako wewe mzinifu, mimi babu wangu mimi anapenda wake wawili watatu, ndo sera zake. Aka ina maana wewe ndo wa mwisho, wewe ndo wako wewe anopenda kheri ndo unamuona mbaya. Anasema nyenyote afadhali, mimi wangu mimi ana vituko kama nini. Siku hizi sera zake, nataka kuongeza mke wa pili, nataka kuongeza mke wa pili, ndo sera zake. Kashaanza kumchukia rohoni hayumo. Basi kama rohoni hayumo na Mungu umo rohoni hayumo hivyo, kwa sababu wanalolitaka kulifanya si baya, kuwasaidia waumini wenzio wanalala peke yao.